Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Akina dada, akina kaka, ndugu Islam, kwa hakika kwanza leo time imeshakwenda na kwa hakika maandalizi ya leo hakuwa barabara sana. Sikumaliza kuandaa yale ambayo kwamba ninataka kuyazungumza hasa, lakini inshallah tazungumza hayo hayo ambayo kwamba yapo. Na katika darsa iliyotangulia utakumbuka kwamba nilizungumza au nilizungumzia nukulu za wanavyuoni wa umma wa awali, masahaba na wanafunzi wao, ambazo kwamba zinathibitisha kwamba wao walikuwa wakifanya ta'wili ya aya ambazo kwamba dhahiri yake zinamfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, kama vile aya yenye kusema kwa Mungu ana mkono, Mungu ana macho, Mungu ana hichi, Mungu ana uso. Tumeona kwa mukhtasar. Darsa ya leo inakusudia kuzungumzia sasa hizi sifa moja moja. Yaani tuanze na mkono sasa. Kwa nini katika Qur'ani imetajwa mkono lakini si mkono tunasema? Lakini vile vile kulikuwa na baadhi ya mambo ambayo kwamba itanibidi niache, lakini tukipata wasaa inshallah katika wakati mwingine tutazungumzia kwamba kama vile ambavyo kwamba utaona kwamba watu hawa wenye itikadi hizo wamejigonga katika masala ya kuwepo kwa majazi na kutokuwepo. Hal kadhalika ukija katika masala ya hii ta'wili, tumezungumzia ta'wili ni kitu gani eh? Basi vile vile unakuta amejigonga. Hilo pia lina umuhimu kutolewa tanbihi. Na kwa ujumla ni kwamba wao hawa wanatofautiana katika masala ya tawili. Wako wanaoikubali, lakini pamoja na hayo utakuta kwamba ukija katika kuitekeleza tatbiq au implementation, basi hawakufanya kitu, wameingia pale pale. Kwa mfano Ibn Taymiyyah anakubali tawili, lakini ana masharti yake taban, na masharti yake hayatofautiani na masharti ya wanavyuoni wengine wa umma katika theory, nadharia. Lakini ukija katika kuyafuata masharti yake unakuta vile vile itikadi yake ni ile ile, Mungu ana macho, Mungu ana mguu, Mungu ana hichi, Mungu ana hichi. Sheikh Ibn Uthaymeen halikadhalika, ukisoma kitabu chake Fatawa al-Aqida, anazungumzia vile vile kwamba itikadi inakubali nini, tawili inakubalika katika kikiwa kuna karina, ushahidi ambao kwamba unaonyesha kwamba kilichotajwa sicho kilichokusudiwa udhahiri wake. Kwa mfano alipoulizwa kuhusu aya yenye kusema kwamba yadullahi fawqa aidihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Yeye hapa anasema kwamba haijakusudiwa mkono, lakini sina kumbukumbu sana ya maneno yake, lakini kwa nilivyomfahamu mimi ni kwamba anakusudia kwamba japo kuwa hii aya maana yake inathibitisha kwamba Mungu ana mkono, lakini halikadhalika kwa upande mwingine hapa haujakusudiwa mkono. Ndivyo nilivyofahamu katika kitabu chake mwenyewe Fatawa al-Aqida. Sasa leo tuanze na suala moja moja, sasa kiungo kimoja kimoja. Manake wanatuambia Mungu ana mkono, Mungu ana macho, Mungu ana masikio, Mungu ana kidakatonge, Mungu ana meno. Nifahamu siwazulie au yote hayo nimeshazungumza huko nyuma na nikakupeni nikatoa reference vitabu vyao. Mungu ana miguu, Mungu ana muundi, Mungu anakaa kitako, Mungu anapanda juu, Mungu anashuka chini na haluma jarra. Sasa je, swali la kwanza la kujiuliza, huyu Mungu amegawika? Manake si binadamu tumegawika. Tuna mikono miwili na mikono sio miguu. Tuna miguu miwili na miguu sio kichwa. Tuna kichwa na katika kichwa kuna uso. Hizi ni sehemu mbalimbali. Sasa huyu Mungu naye akagawika? Na bila shaka yote kila mwenye akili anajua kwamba kugawika ni alama ya huduth, kwamba kile kitu kuna siku kilitokea, kilikuwa hakipo ikatokea. Na kitu ambacho kwamba kilikuwa hakipo kikatokea ni kiumbe. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa namna hiyo. Mungu hawezi kuwa namna hiyo. Akasema kwamba Mungu kagawika.
Ana macho na macho yake sio meno na meno yake sio wahaluma jarra. Hili ni jambo ambalo kwamba la kiakili walitakiwa hawa watu walizingatie. Kwa hivyo leo hebu tuanze na sifa ya mkono. Wanaita sifa wenyewe mkono, kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono miwili. Lakini katika itikadi yao si kwamba mikono miwili hii mmoja ya kushoto mmoja ya kulia. Wanasema Mungu ana mikono miwili lakini yote ya kulia. Hakuna mkono wa kushoto. Mikono miwili lakini yote ya kulia. Sasa hebu tuzitaje aya ambazo kwamba wanatolea dalili hawa watu, baadhi yake ni moja moja. Sasa hii mikono ukienda katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ambayo imetajwa neno mkono, umetajwa mkono mmoja, imetajwa mikono miwili, imetajwa mikono mingi. Tumefahamiana eh? Yote haya yanapaswa yazingatiwe. Sasa swali ni kwamba je, Mungu ana mkono mmoja? Mungu ana mikono miwili? Mungu ana mikono mingi? Kama ikiwa unasema kwamba Mungu ana mikono miwili, je, pale aliposema ana mikono mingi ile aya ina maana gani? Zile aya alizosema Mungu ana mikono mingi ina maana gani? Hapa jawabu yao atakwambia kwamba katika lugha ya Kiarabu unaweza kutumia wingi kumaanisha moja au kumaanisha mbili, ukatumia moja kumaanisha nyingi, namna hiyo. Na sisi tukawajibu kwamba haya ndiyo majazi yenyewe mnayokataa. Majazi ni kwamba neno limetumika kinyume na maana yake ya asili. Kwa hivyo ikiwa imetumika moja kwa maana ya mbili au mbili kwa maana ya tatu au tatu kwa maana ya nne, wahalu majarra, hayo ndiyo majazi yenyewe mnayokataa, ambayo sisi tunakwambieni kwamba yamo katika Qur'ani. Na tunaposema majazi ni kwamba kitu hakijatumika kwa uhakika wake, ndio maana yake. Sasa na haya pia kayanukuu au kayasema shekhe wao imamu wao Ibn al-Qayyim. Hatujafika mahala pake. Leo tunaangalia mkono mmoja wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, ni sura ya 48 aya ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kataja habari za kisa za masahaba katika Bai'at Ridwan. Masahaba walipoahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ya Hudaybiyah. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Kwanza hapo tazama aya ilivyoanza yenyewe, imeanza kimajazi. Aya inasema kwamba hakika wale ambao kwamba wanakubai wewe, kubai maana yake ni kuwekeana ahadi ya kumtii. Wanawekeana ahadi na Mtume kwamba watamtii, watamfuata, watamlinda, watakuwa pamoja naye kwa hali zote. Ndio huo mubaya wenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake kwamba hawa wenye kukubai wewe, basi innama yubayi'una Allah, hawa wanamchagua ni Mwenyezi Mungu, hawakuchagui wewe. Hawa hawawekeani ahadi na wewe, wanawekeana ahadi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza aya imeanza kwa matumizi ya kimajazi, kwa sababu ikiwa utakwenda utaka ufasiri neno kwa neno na uhakika wake ilivyo, ina maana mtume ndio Mungu, kwamba wanakuchagua wewe lakini wamemchagua Mwenyezi Mungu. Sasa kwani huyu mtume ndio Mungu? Lakini hapana, makusudi ni kwamba hawa, kwa sababu wewe ni mfikishaji wa risala ya Mwenyezi Mungu, unafikisha risala ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo anayekukubali wewe kana kwamba ndio kumkubali Mwenyezi Mungu mwenyewe. Halafu aya ikaendelea ikasema yadullahi fawqa aydihim, kwa sababu wale masahaba walipokuwa wanawekeana ahadi Mtume sallam, inakuwa mikono yao inakwenda kukamatana mtume mkono wa Mwenyezi Mungu, anawekeana mkono kwa mkono, yaani ndio ahadi yenyewe inavyowekeana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Hapa kuna mikono ya viumbe, Mungu juu, mkono wake uko juu, uko juu. Kwa hivyo hapa baadhi ya wanavyuoni wao wengi wakasema Mungu ana mkono wa kweli. Mungu ana mkono wa kweli kwa sababu ya ushahidi wa aya hiyo. Lakini wewe sasa itazame hiyo karina, mtiririko wa hayo maneno. Je, kweli umekusudiwa mkono? Jambo la kwanza. Jambo la pili, ichukue hiyo fikra Mungu ana mkono uitie katika Misingi ya itikadi yao mengine. Tuanze na mtiririko. Mtiririko ni kwamba hapa Mwenyezi Mtume sallam anawekeana ahadi na watu, anawekeana ahadi na watu kwamba watamtii. Sasa wale watu wanawekeana nao mkono katika zile ahadi, lakini utaposema kwamba mkono wa kweli hapa umekusudia mkono wa Mungu wa kweli, hii ina maana kwamba mkono wa Mungu umekuja katika mikono yao, umekaa nao, huyu kaeka mkono wake na Mungu kaeka mkono wake juu. Sasa kwanza lichukue hilo wewe, halafu ilinganisha na ile itikadi yako yenye kusema itikadi hawa tunasema hivi kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika arshi kakaa kitako, na arshi hii iko baada ya pepo, mbingu saba huko kuna pepo, alafu arshi ndio mwisho huko, hakuna chingine. Na Mwenyezi Mungu bainun an khalqihi, ay munfasilun an khalqihi, Mwenyezi Mungu yuko mbali na viumbe vyake, hakuvigusa, hakuvigusa. Sasa vipi Mwenyezi Mungu hakuvigusa, lakini mkono wake uko juu ya mikono ya masahaba? Ikiwa tafasiri mkono wa kweli, yani viumbe hakuvigusa, lakini mkono wake uko juu ya mikono ya masahaba. Umefahamiana mpaka hapo eh? Kwa hivyo hapa wanavyuoni tafsiri wa zamani hao mnaoita salafu wengi hawajafasiri mkono, wamefasiri kwamba thawabu za Mwenyezi Mungu atakazowapa basi ni zaidi ya yale ambayo kwamba ameyatenda wao ya kumwekea ahadi na mtume ya kumtii. Yani ile ahadi yao alompa mtume kwamba atamtii ni ndogo kushinda thawabu ambayo kwamba atawapa. Na wengine wamefasiri kwamba neema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Hivyo ndivyo wafasiri maulama hao waliotangulia. Tutakuja kuona huko mbele, maana sijamaliza, tunaanza na mkono tu, kwamba neno mkono katika lugha ya Kiarabu linatumika maana nyingi sana, nyingi sana. Nimetaja Abu Musa zaidi ya maana 10 na kitu, karibu 20. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo inavyotakiwa ni kwamba mtu neno ambalo kwamba unachagua lipi maana ambayo kwamba inakubaliana na mtiririko wa pahale pahala, ndio nalifasiri. Kwa hivyo hapa yadullahi fawqa aydihim, ikiwa utaifasiri hivyo na unasema kwamba huu ni mkono wa kweli, basi kwanza utajigonga na itikadi yako kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na hagusani na viumbe. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kama mkono utakoweka hapo kawagusa masahaba, na hata kama hakuwagusa kagusa anga. Kama masahaba kuwagusa kagusa anga, na anga ni kiumbe chake. Kwa hivyo taban hapa haijakusudiwa mkono, na miongoni ambao kwamba wamefasiri hivi ambavyo nimeeleza hapa ni shekhe wenu Ibn Uthaymeen. Hapa hakuzungumzia kwamba mkono wa kweli kusudiwa au kwamba Mwenyezi Mungu kweli kaeka mkono, bali kafasiri vinginevyo kama ilivyo katika kitabu chake Fatawa al-Aqida. Kama nilivyokuambieni kwamba sikutayarisha vizuri, kwa hivyo nashindwa hata kutoa ukurasa wakati mwingine. Sasa basi, kanuni ya kufasiri Qur'ani, moja katika kanuni zake ni kwamba al-Qur'anu yufassiru nafsahu au khairu ma fusira bil-Qur'an al-Qur'an nafsuhu. Jambo bora ambalo kwamba limetumika kwa kuifasiri Qur'ani basi ni Qur'ani yenyewe. Yaani Qur'ani inakuwa inajifasiri. Neno moja unakuta hapa halifahamiki, unakwenda mbele unakuta katika aya nyingine limefafanuliwa, unafahamu kumbe kule maana yake ni hilo kusudiwa. Unakuja hapa maana haiko wazi, unakwenda kwingine unakuta maana imefafanuliwa namna hiyo. Kwa hivyo ni lazima aya uzitazame zote. Sasa tutazame hizi aya ambazo kwamba zimetaja mkono. Tunazungumzia leo mkono mmoja eh? Tutakuja mkono mmoja, alafu mikono miwili, alafu mikono mingi. Ukizitazama aya nyingine ambazo kwamba zimetaja neno mkono Mwenyezi Mungu, huwezi kufasiri mkono. Kwa mfano ukisoma katika Qad aflaha almu'minun, Suratul Mu'minun aya 88, utakuta aya inasema qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Malakut ni ufalme, kitu maanawi.
ufalme. Tumefahamiana eh? Ni ule uwezo wake na ufalme wake na ilmu yake anayokuwa na Mwenyezi Mungu, ndio malakuti yake na anavumiliki vile. Sasa hapa anasema qul, sema, man biyadihi, nani ambaye kwamba mkononi mwake, katika mkono wake mmoja, man biyadihi malakutu kulli shay'in, kuna ufalme wa kila kitu. Sasa ufalme kitu haushikiki, hakishikiki. Kwa hivyo ina maana kuwa mkononi mwake kuna ufalme, maana yake nini? Ni kwamba yeye katika milki yake yeye ndio mwenye kumiliki, mwenye nguvu za ule ufalme wenyewe. Si kwamba mkono kiungo, kwa sababu mkono kiungo haiwezekani kwamba mkono kiungo iwe ndani yake kuna kitu ambacho kwamba ni maanawi. Kitu maanawi ni kitu ambacho huwezi kukishika, unakijua tu kwa akili. Kama ningekwambia uhuru, elimu, mfahamu, yani huwezi kuishika elimu, huwezi kuushika uhuru, sawa eh? Na kitu madi material ni kama kitu kalamu, mkononi wake ana kalamu mkono. Kwa hivyo hapa utaona hii kalamu, mkono, ukisema mkono sawa, mkono huu, mkono una kalamu, lakini mkononi kwake kama utakavyokuja kuona huko mbele, aya nyingine utasoma kwamba mkononi mwake kuna nini? Kuna nini? Kuna kufunga ndoa. Kufunga ndoa kuko mkononi mwake. Tutasoma haya hapo mbele tutaona eh. Sasa ufungaji wa ndoa huko mkononi kwake ndio vipi sasa? Ina maana si mkono wa kweli, ndio maana yake. Kwa hivyo na hapa tukafahamu kutokana na karina hizi kwamba hapa haijakusudiwa mkono wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Qul man biyadihi malakutu kulli shay, nani yule ambaye kwamba katika mkono wake kuna ufalme wa kila kitu, utawala wa kila kitu. Ukisoma katika suratu Yasin sura 36 aya 83 utakuta aya inasema fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay, kama ile mwanzo. Utukufu ni wa yule ambaye kwamba, yani utukufu ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba mikononi mwake ndiko kwenye ufalme na milki za kila kitu. Ni kama aya ya mwanzo, ni kitu ambacho kwamba hakishikiki. Kwa hivyo hapa karina inaonyesha kwamba si haijakusudiwa nini, haijakusudiwa mkono wa kweli. Tunazungumzia mkono mmoja kwanza. Aya ambazo kwamba zimetaja mkono mmoja Mwenyezi Mungu zote hazionyeshi kwamba ni mkono wa kweli. Aya ile kule imeonyesha kwamba ni support ya Mwenyezi Mungu au malipo ya Mwenyezi Mungu au neema Mwenyezi Mungu ambayo kwamba analipa masahaba kwa kuekeana ahadi na mtume kwamba hata watamtii. Aya hizi hapa tunaonyesha kwamba zinatumika neno mkono mmoja, lakini mkono mmoja huu una nini? Una ufalme. Katika mkono wake kuna ufalme. Jamani, ufalme haukamatiki. Ufalme ni kitu maanawi, ni kitu nakifahamu katika akili, lakini huwezi kugusa. Kwa hivyo huu si mkono. Karina inaonyesha hivyo. Halafu soma Suratul Mulk aya ya kwanza. Katika aya ya kwanza Suratul Mulk utakuta aya hiyo ya kusema tabarakalladhi biyadihi almulku, hal kadhalika ni kama zile, wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba biyadihi, katika mkono wake mmoja, katika mkono wake almulku, kuna ufalme. Hal kadhalika ufalme kama nilivyokuambieni hauwezi kuwa katika mkono, ina maana huu si mkono. Hapa hujakusudiwa mkono. Je, maana yake ni kitu gani? Tazameni lugha nyingi katika lugha ya Kiarabu mkono una maana ngapi? Ndio hiyo maana ile ambayo kwamba inakubaliana na hapa, iwekeni. Tumefahamiana eh? Halafu ukitaka kujua zaidi sasa mfano huo, kama nilivyokuambia ni kwamba Qur'ani inajifasiri yenyewe kwa yenyewe. Tazama katika aya ya 237 ya Surat Al-Baqara, sura ya pili, 237. Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia mambo ya talaka na anasema hivi: wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidatan fanisfu ma faradtum illa Wanawake ikiwa mtawaacha kabla ya kuwaingilia, basi na ikiwa tayari mshawatajia mahari, ikiwa mahari mshatajia na mkawacha tu pasi na kuingilia, basi inasema fa nisfu ma faradtum, wapeni nusu ya mahari ambayo kwamba mmekubaliana nao. Illa an ya'funa au ya'fuwa alladhi biyadihi uqdatun nikahi, isipokuwa ikiwa wenyewe wanawake watasamehe au atasamehe yule ambaye kwamba mkononi kwake kuna ufungaji wa ndoa, kuna kifungo cha ndoa. Haya maana yake nini? Kuna mtu ambaye kwamba katika mkono wake kweli kweli, yani mkono kweli kweli, ndoa iko katika mkono kweli kweli, katika milki yake, katika yule ambaye kwamba ni responsible, nikusudiwa yule ambaye kwamba yeye ndio mwenye majukumu, ambaye kwamba kapewa nini? Kapewa alwilaya, usimamizi wa mambo ya ndoa, ndio maana yake. Lakini imetajwa mkono, haujakusudiwa mkono kweli. Hii ndio kama kule ambapo kwamba Mwenyezi Mungu katika aya zile imetajwa mkono wa Mwenyezi Mungu, lakini haujakusudiwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, siku zote Qur'ani kama Mwenyezi Mungu alivyosema, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, kwa hakika tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Na akasema vile vile Qur'anan arabiyyan ghaira dhi iwaj, Qur'ani ya Kiarabu ambayo kwamba haina kombo, yani haina kasoro. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni kufasiri, kutazama lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu inasema nini? Ndivyo ambavyo kwamba Qur'ani, msingi wa kwanza kufasiriwa Qur'ani. Tumefahamiana eh? Na Waarabu tangu hapo kale wanatumia azama zao hasa za kijahilia, zama za Mtume, lugha yao wameigawa sehemu mbili kubwa tu, kwamba wanatumia hili neno hakika na hili neno linalotumika hapa majazi. Na majazi ni mengi sana katika lugha yao, yani kulitumia neno kinyume na maana yake ya asili. Mkono, neno mkono likitumika maana yake asili ni kiungo hichi ambacho kwamba kina damu na nyama, ndo mkono. Maana nyingine yote ikitumika inakuwa ni majazi, na alama yake ni kwamba maana nyingine yote haifahamiki isipokuwa kwa karina. Karina maana yake ni kifuatanishi cha maneno, yani sentence. Kuna mambo yaliyomo katika ile sentence yanaonyesha kwamba kumbe hapa mkono haujakusudiwa mkono, ndo karina. Na wakati mwingine inakuwa karina ni ya nje, karina ziko nyingi. Karina inakuwa ni ya akili, karina inakuwa ni ya hali, mambo mengi hapo karina. Tumefahamiana eh? Ni kama nikisema katika Kiswahili kwamba unamkwenda kwa mtu unaambia bwana, huu mguu wako huu bwana, mguu wako vipi na mimi wangu mie, kwamba nimekufuata wewe, nimekufuata, nimekuja kwa ajili yako yani. Kwa hivyo karina inaonyesha pale kwamba haijakusudiwa, kwa sababu karina ya aklia ya kiakili inaonyesha kwamba mguu wangu hauwezi kuwa wako, kiakili ishajulikana. Kwa hivyo ina maana hapa kuna maana nyingine imekusudiwa. Hal kadhalika hapo. Halafu sasa tazama aya katika suratu Al-Hadid. Katika suratu Al-Hadid utakuta aya yenye kusema aya 29. Na hizi ziko nyingi katika Qur'ani, nyingi sana. Lialla ya'lama ahlul kitab alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla biyadillah, ili wajue watu wa kitabu kwamba hawana uwezo juu ya fadhila za Mwenyezi Mungu. Wa anna al-fadla biyadillahi, mkono mmoja huo, na kwamba fadhila ziko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Fadhila kitu gani? Akikulipa pepo ni fadhila kubwa, ndio kubwa yao hiyo. Akikupa ilmu ni fadhila. Sasa ilmu kanipa mimi ilmu au kakupa wewe, iko mkononi kwa Mwenyezi Mungu kweli? Ni kitu maanawi, hakiwezi kuwa kiko katika mkononi kwa mtu yeyote, mtu au kwa Mungu, haiwezekani. Ni kitu ambacho kwamba kinafahamika kiakili tu. Kwa hivyo yadillahi katika aya hizi si kwamba Mungu ni mkono Mungu kweli, ziko wanalfadha biyadillahi, ziko katika ilmu yake na uwezo wake. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kumpa fadhila anayetaka. Inatumika yadi kwa maana kudra, uwezo. Tutakuja mwishoni kueleza, bado hatujafikia inshallah.
Halafu halikadhalika mfano kama huo utaukuta katika suratu Al-Imran, ziko nyingi. Katika suratu Al-Imran aya 73 na 74, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda huda Allah. Mayahudi wanasema kwamba msimuamini yoyote isipokuwa yule ambaye kwamba ataifuata dini yenu. Mayahudi hao wanaambizana. Mwenyezi Mungu anajibu anasema, qul innal huda huda Allah an yuta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum qul innal fadla biyadillahi yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim yahtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Vile vile qul innal fadla biyadillahi, hakika ya fadhila ziko katika mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Na fadhila ni kitu ambacho kwamba haiwezekani ukasema kwamba hichi ni kitu hakika kiko mkononi kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza narudia tena, fadhila hii ikiwa ni fadhila ya kitu ambacho kwamba ni madi, kitu madi, kitu ambacho kwamba unaweza ukakigusa kama simu, kalamu, nyumba. Ikiwa fadhila yenyewe ni hii, huwezi ukadai iko mikononi kwa Mwenyezi Mungu, hasa kwa itikadi yako kwamba Mungu hagusani na viumbe vyake. Jambo la kwanza. Fadhila hii ikiwa ni kitu maanawi, kwamba kama ni ilmu au uzuri tuseme, halikadhalika huwezi kusema kwamba uko mikononi kwa Mwenyezi Mungu vile vile. Ilmu ni kitu ambacho kwamba kinafahamika tu, hakiguswi, ni kitu yani ni kitu ambacho kwamba unakifahamu kwa akili yako tu. Umefahamiana? Huwezi ukakigusa. Kwa hivyo aya zote hizi ambazo kwamba zinazungumzia mkono mmoja wa Mwenyezi Mungu, kwanza tunaanza na mkono mmoja, ni aya ambazo kwamba zimefatana na vitu ambavyo kwamba ni maanawia, vitu ambavyo kwamba si madia. Na hii ni karina yenye kuonyesha kwamba mkono huu uliotajwa hapa si mkono wa kweli, ni mkono majazi, unafasiriwa kwa mujibu wa karina zilivyo. Ama itakuwa ni uwezo, itakuwa neema, itakuwa thawabu, mambo tofauti ambayo kwamba anatumia wenye Arabu kwa kutumia neno mkono, lakini hawakusudii mkono wa kweli. Kwa leo ningependa niishie hapa. Inshallah subhanahu tabaraka taala tutakuwa tena na darsa itakayofuata tutazungumzia kuhusu mikono miwili. Sasa huu ni mkono mmoja, kuna mkono mmoja, mikono miwili, mikono mingi. Halafu tutakuja kuzungumzia inshallah tabaraka taala mikono inatumika namna gani katika lugha ya Kiarabu, maana ngapi, ili tufahamu vizuri kwamba bwana hawa watu wao wamechukua juu juu na wanafanya haraka, na wengi wengi wanakuwa wakaidi, hataki kusikiliza, halafu wanapotezwa na wanadanganywa kwamba bwana msisikilize, kwengine msisikilize, ndio wanavyoambiwa, kama vile wanavyoambiwa katika kanisa, mambo ya kanisani, yani wanaambiwa msisikilize Uislamu, na huku tunaleta katika Uislamu msisikilize watu wengine, halafu tunawaambia watu wengine, watu wa bid'a. Ningependa kugusia kitu kimoja hapa. Kuna watu utasikia bid'a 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 bid'a, ibadhi watu wa bid'a. Kwanza wewe unajua ibadhi imeanza lini na mwanzilishi wake ni nani na zama gani? Halafu wewe unayemwita mwenzako mtu wa bid'a unajua madhehebu yako imeanza lini? Sasa kwa mukhtasar, ibadhi ndio madhehebu pekee yake iliyoanza mbele ya macho ya masahaba. Jabir bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye kwamba ndio imamu wa kiibadhi, na huyo Abdullah bin Ibadhi mwenyewe hakuwa imamu yeye, lakini wote wameishi zama za masahaba. Na huyu Jabir alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Ibn Abbas, na masahaba wengi waliopigana vita vya Badri 70. Sasa iwaje, atakuwaje huyu awe hajui madhehebu ya wana masahaba na kauli zao, aje ajue Ibn Taymiyyah kaja karne ya 6? Karne hii tayari mambo yashaparaganyika, watu washatunga hadithi za uongo, Mayahudi washatia uongo wao katika dini ya Kiislamu, wanafiki washatunga tunga uongo mwingi, washaharibu dini. Yeye ndo kaja zama hizi awe anajua zaidi kushinda yule ambaye kwamba kana masahaba. Kwa hivyo kwanza hiyo peke yake kwamba msisikilize watu wa bid'a, peke yake ni bid'a, yenyewe ni bid'a, wala haina ushahidi katika Qur'ani wala katika Sunna. Qur'ani imetuambia kwamba alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, Waja wa Mwenyezi Mungu wa kheri wema ni wale ambao kwamba wanasikiliza kauli alafu wakaifuata ipi ambayo kwamba ndiyo njema, ndiyo nzuri, ndiyo sahihi. Na akamwambia vile vile qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli basi leteni hoja zenu. Kwa hivyo kinatakiwa mtu asikilize na asome kote ndio atafahamu, si kudanganya danganywa. Kwa hivyo kwa leo ningependa niishie hapa, na ngoja nifunge nini yangu kwanza hapa.